Fumbua, fumbua macho. Fumbua, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 fumbua macho. Macho kodo, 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 wewe kijana, kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana.
Mkongwe, twendako si mbali tena, lakini mazali tumpita hapa, tupite humu ndani kidogo, kama vishapikwa tu vile.
Aha, tukafanye ibada kidogo.
Ibada tutafanya sana, kwa sababu sie waja tunletwa huku ulimwenguni kwa ajili ya kumwabudu yule aliyetuumba, lakini ibada na njaa haifanyiki.
Ka ukiwa na njaa ndio unaofanya ibada vizuri, kwa sababu pale wawa mnyenyekevu kabisa. Lakini ukishiba huna la jeuri. Sema ulivyonielewa wewe tu sivyo. Ni hivyo hivyo ulivyomaanisha wewe. Kwani hujui kuwa kula ni ibada?
Ah? Jamani, njoo tupige matonge ya mvi tupe.
Ah. Mimi silikia kula kimoto. Hasa tukiwa tunsimama. Maana hizo kanuni za dini yetu halisemi hivyo.
Naona leo kuntenda mbwembwe. Au mama mbwana kangu pikia ponde na asubuhi.
Wewe kulia tu.
Haya. Jamaa yangu toke anzaliwe leo ndio kwanza ninaona maajabu.
Maajabu gani?
Haya toke ali ni mava kukata maiti.
Mimi sijakataa kula hapo pale. Nakataa aibu. Ili ikitokea na mimi nisiwe sababu. Haya, kile ulichokifanya, hiyo thamani au heshima ya mume na mke iwapi?
We hujawa mwalimu wa kuniuliza maswali. Halafu mtunge kazi yangu kupika tu. Maana kuna wengine wajua pika hawajui pakua. Na ukisema mtunge kashamaliza pika, unsubiri mpaka saa atakazo ndo aje apakue, hiyo nje itakufa tumboni.
Haya, mimi nasema tu kwa sababu sichoki vyangu sema.
Ah, wazenu namufika muda mwafaka.
Ah, kawaida ya mwanajeshi akiekewa ahadi ya saa moja, yeye hufika saa moja kasoro kusudi kulinda heshima ya kazi ye. Lakini kabla hatujaendelea, mame binti Mbaruku humo ndani kama kashamaliza pika, basi antilie dongo kidogo apate yale, kwa sababu atakuja kufa kwa njaa huyo.
Ni bora musengepikwa kama hivyo vitu kufanyika jikoni. Mtu nkeka mpika viazi vichumvi tupu.
Mkongwe watakahesabu pau.
Nyie mwajitukanisa. Maana huyo ni mkeo, kama kamfanya kosa, watakiwa uzungumze naye wewe kwa busara. Tena mkiwa peke yenu, si mbele za watu kama hivi. Haya, iweje leo siri za mkeo utuambie na siweza tuhusu nani? Yeye akija akijua hajisema kuna mvua nguo mbele za watu.
Hana mimi atakane kana njaje. Tuanze tuni. Usijechelewa.
Pakua.
Usinijejee mie. Mie hasa usinijejee wewe, kamalize kazi hiyo tu. Si waniona mie sijui pika? Eh? Mie waniona sijui pika? Halafu ukitaka nidhalilisha subiri tukiwa peke yetu humu ndani. Usisubiri ukiwa na jamaa zo ukanifanyia vituko. Wewe mwanamume mbona una vituko vya wali wa maji kuganda kwenye mwiko? Usarifiki kama kutula ng'ombe yahe. Ukilitizama juu nkavu lakini chini ukenda ukiliekea ngula nyekeza. Waniona mie sinke? Mie sinke? Halafu ulipotaka wewe lazimishwa wewe. Ekuwa hujawa tayari? Hujajipanga? Kwa sababu kama kulazimishwa haya, lakini kama kuna wa kwa hiario basi haya ufanyayo sio. Wewe mbona uhivi? Mtu si mtu, punda si punda. Ili mradi twende tu. Lakini haya, mimi nashukuru.
Jamaa, jambo alilolifanya Makunde mie silifanyipo.
Jambo gani?
Ewa. Makunde jana alipoondoka hapa alikwenda nyumbani kwe. Alipofika kwa bahati mkewe kashamaliza pika. Lakini kama tunavyojua kwamba siku zote iko halina fundi. Kwa bahati mbaya mkewe alipika chakula akakitia moshi kyote bila ya kujua, akampakulia mumewe. Alivyompakulia wakati wa kula, Makunde akaja sahani ya kwanza akamwambia mke wangu leo chakula nkitamu niongeza. Akaja sahani ya pili amwambia mke wangu leo chakula nkitamu niongeza. Sahani ya tatu sasa mkewe akasema hata huyu mume wangu hana tabia hizi, kwani ni kula sahani ajayo anaambia muongeze, halafu akisifu asema chakula nkitamu. Kweli nkipika chakula huwa anisifu, lakini hajaizidi leo. Basi alipokwenda mkewe akakionja kile chakula, alipokionja akakiona kina mosi, akasema aha, kumbe huyu mume wangu anaambia kwa hichi chakula kina mosi, lakini anaambia kwa hekima. Basi alipokuja akamwomba radhi mumewe, akamwambia kweli mume wangu ushafahamu, wanaambia kuwa chakula kina moshi, lakini kunitumia hekima, na mimi nakiri ninakosea, ni bahati mbaya sikusudia. Akamwambia ati mke wangu, kukosea ndivyo kulivyo kwa mwanadamu, kwa sababu kama hujakosea itakuwa si mwanadamu, kama hujakosea itakuwa si binadamu. Ina maana mimi mchana kuchwa nakwenda hangaika, nishapata vichele vyangu nusu kilo, akavitie dishini kwa ujinga we, avitie moshi. Anipige chakula akitie moshi na akipelekae nitakakubali wapi? Nitakanilaza na njaa. Na mimi chakula na moshi sikitaki hadi. Mimi siwezi fanya vile.
Sasa huwa aliofanya Makunde ndio urijali na ndo tunavyotakiwa tuishi. Lakini leo wamkutia mtu aishi na mkewe ndani ya miaka 10. Hata mkewe afanye jambo gani jema hajawahi kumsifu. Hana hasa muda huo wa kukaa na mkewe akasema leo nataka msifu kwa alichokifanya. Ni makosa makubwa. Hebu tujenge tabia za kuwasifu wake zetu. Kwa kukosea kwa siku tutatakiwa mara 10, basi tuambie mke wangu nakupenda. Na wanapopika vyakula vyao tukila, basi tukishamaliza kula tuwasifu, waambie mke wangu leo alhamdulillah kumpika chakula kizuri nashukuru. Lakini hizo sifa hatuna sie. Nkubda matonge na kwa mabio tu. Twakosea pakubwa sana. Na mtu mke hata kama kankosea kwenye mapishi, kama ulivyosema kwamba jiko halina ufundi, twatakiwa tuwarekebishe kwa hekima, tusiwarapie tu, kwa sababu akili za wanawake ni dakika 2 tu kusahau jambo. Sawa? Sasa mimi ninachowashauri leo, haya mawazo yangu nataka yawangie kichwani. Tukifika makwetu tufanye kama majaribio, Mtu akisha kula chakula ansifu mkewe, amwambie leo mashallah habibi kunipikia chakula kitamu. Tena jirambe hasa. Hapo ndo tutaona ile raha ya ndoa.
Naona kushashiba. Mau, untu kuloka shashiba na mapema. Na imagine kalafeta kwa chakula nile na mimi nishibe.
Ah, mimi natoa kama ushauri tu hivyo, usichukiwe.
Ndivyo ilivyo. Lakini siku zote ushauri husikilizwa, lakini mantiki huzingatiwa. Nakwambia mke wangu, katika siku ulionipikia chakula kitamu, basi ni leo. Mungu akujalie siku zote unipikie kama hivi. Ndizi tamu. Simalizi kujiramba. Kumbe mambo hayaweza eh? Naona walia. Sijaila yote hivyo. Nyingine nakubakishia. Napunguza tu mie.
Mimi silili chakula wala si roho ya chakula, kwa sababu huko nyumbani nilikuwa nala na nashiba. Na hata ulipokuja nioa hujaambiwa kwamba tukuozesha huyu kwa sababu anadhiki ya chakula, wala hujaambiwa kwamba tukupa huyu mke ili uende ukalishe, maana sisi tushachoka kulisha hapa nyumbani. Lakini mume wangu, mimi kila siku napika, tena najitahidi kadri ya uwezo wangu, hujawahi kunisifia hata siku moja. Leo enda sifia ndizi iliyotoka kwa jirani.
Ah?
Kwa jirani.
Havekuwa.
Asante. Tena nashukuru. Pengine huyo jirani ulikuwa una lengo naye.
Kile unachokiona utadhani umeona, kumbe kimefichikana, kipo ndani kwa ndani. Usifumbe macho, fumbua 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 kwa akili.